Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Mahali ulipo, inamisha kichwa chako tuombe. Takatifu mtakatifu Mungu uliye juu, ketie mahali pa juu palipoinuka sana, wakati kama huu tunakwenda kulisikia neno lako. Neno lako ni chakula cha roho, ni kazi za kuzimu zishindwe, mapepo yashindwe, laana ishindwe, mikosi ishindwe, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa Jangwa Tupu Litishalo. Jangwani hakuna chakula. Jangwani ni sehemu yenye ukame. Jangwani wanaishi ngamia. Jangwani hakuna majani. Jangwani ni tifutifu tu la mchanga. Sasa watu wa Mungu, hilo jangwa likihamishiwa kwa mwanadamu, maana yake anakuwa na shida kubwa sana katika ulimwengu wa roho, anakuwa hana chochote katika maisha ya kawaida, anakuwa hana chakula, hana nini, hana nguo, hana mavazi, hana chochote cha kukimbilia. Hilo ndilo jangwa tupu litishalo. Haleluya. Maandiko tunajifunza Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari wa 10. Maandiko yanasema, alimkuta katika nchi ya ukame, katika jangwa tupu litishalo, akamzunguka, akamtunza, akamuhifadhi kama mboni ya jicho. Jicho kazi yake ni kulikinga, ni kukinga. Hizi kope zinakinga sana mboni ya jicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu. Kwa hiyo jicho hili linakingwa sana. Yesu alitukuta katika nchi ya ukame, katika jangwa tupu litishalo, akatutunza, akatuzunguka, akatutunza, akatuhifadhi kama mboni ya jicho isiharibike, akatuficha kwenye fridge, akatuficha tusiharibike. Kama leo tunavyotunza vitu kwenye freezer, hata viharibiki kabisa. Tukiweka malage mpaka umeme ukatike kwa muda mrefu, ndipo vinaharibika. Hivyo na sisi watu wa Mungu, Yesu alituhifadhi kama mboni ya jicho. Alitukuta kwenye kansa, alitukuta kwenye kisukari, alitukuta kwenye presha, alitukuta kwenye magonjwa, alitukuta kwenye mafarakano, alitukuta kwenye shida, alitukuta kwenye huzuni, lakini akatuzunguka, akatuhifadhi kama mboni ya jicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Naona Yesu akatuzunguka sisi. Tulikuwa tutamaniki, tulikuwa tumejaa matope. Hata leo ukikaa ukatafakari ni mahali gani alikokutoa Mungu, mpaka leo uko ofisini, mpaka leo wewe ni mkulima, mpaka leo wewe ni mfugaji, mpaka leo wewe ni mfanyakazi wa serikalini, mpaka leo wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna mahali Mungu amekutoa, akakutunza, akakuhifadhi kama mboni ya jicho usiharibike. Jicho linaweza likaingiliwa mchanga, ukapambana kutoa mchanga usitoke. Lakini ukilala mama, ukilala baba, ukilala kaka, ukilala dada, si unakuta mchanga umetoka huko hapa kwenye jicho. Nani anayesafisha? Acha kabisa mipango ya Mungu. Mwacheni Mungu aitwe Mungu, Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Asemapo ndio, hakuna mapepo, hakuna pepo la usingizi, hakuna pepo la magonjwa, hakuna pepo la nuksi, hakuna pepo la umaskini, hakuna pepo la hasira, hakuna pepo lolote. Alituhifadhi Yesu. Haleluya, watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15, hebu tusome maandiko yanasemaje? Mstari wa 15 unasema, lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Amenenepa, amekuwa mnene, amewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake, akamtia wivu kwa miungu migeni, akamkasirisha kwa machukizo. Mstari wa 17, walitoa sadaka kwa pepo wala si kwa Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu iliyotokea siku zilizo za karibu, ambazo baba zenu hawakuiogopa. Humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani baada ya kutolewa kwenye ukame, tukapata mali, tukapata watoto, tukapata maisha mema, tukabadilika. Tulikuwa tuna nguo, leo tuna nguo. Tulikuwa tuna viatu, leo tuna viatu. Tunatembea mahali, tunaonekana tuko salama, tunaonekana na sisi ni watu. Tumemdharau Mungu aliyetufanya hivyo. Haleluya. Hey, mwanadamu, mwanadamu, kumbuka mahali Mungu alikokutoa. Hivi mama, ukikana kutafakari baba mama, wakati unasoma shule, maisha ya nyumbani yalikuwa ni magumu kweli, mlikuwa ni watoto wengi, lakini maisha yalikuwa ya shida. Lakini katika elimu yako Mungu akakushika mkono, akakuhifadhi usiharibike. Wako watu ulianza nao kusoma nao, lakini leo hauko nao, na wengine waliacha shule, na wengine wakaingiliwa na vitu vingine, wengine kulingana na ugumu wa maisha wakaona bora tuache shule, maana mambo yamekuwa ni magumu. Lakini wewe Mungu akakuhifadhi kama mboni ya jicho, usiharibike. Wengine waliugua, wengine wakaondoka, lakini wewe Bwana alikupigania. Tamaa za ujanani alikuondolea, ukafaulu vizuri, akakutoa chuo, akakupa ajira. Umefanya nini mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana anasema Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umesahau Mungu alikokutoa dadangu, umesahau Mungu alikokutoa babangu, umesahau Mungu alikokutoa ndugu yangu mpendwa wangu. Hebu kumbuka Mungu alikokutoa. Hebu kumbuka matendo ya Mungu ni ajabu. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Leo unakula, leo na watoto. Ni wangapi wanakufa wana watoto? Ni wangapi wanakufa hawajaolewa? Ni wangapi wanakufa hawajaoa? Ni wangapi wanakufa hawajaiona siku? Lakini je, Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Leo uko ofisini umepiga teke, umenenepa, amenenepa, amewanda. Ndipo akamdharau mwamba wa uokovu wake, akamkasirisha, akamtia wivu kwa miungu migeni, akamkasirisha kwa machukizo. Akaona kutoa sadaka kwa Mungu aliyemtoa kwenye shida, akaona apeleke kwa mapepo, kwenye sanamu, kwenye miungu, kwenye magemu, kwenye pombe, kwenye sigara, kwenye uasherati, kwenye uzinzi.
Oh Yesu, tusamee Bwana, tusamee, tusamee Bwana, samee mfalme wa amani, tusamee kwa maana tujui tulitendalo, tusamee. Kweli Mungu ulitutoa mbali, tukikaa tutafakari ulikotutoa ni mbali sana. Mapepo yalituwinda, magonjwa yalituwinda, shida tulizokuwa nazo, baraa tulizokuwa nazo. Tulikuwa ni watu wa kukataliwa, tulikuwa ni watu ambao tusiopendwa, lakini leo Yesu, msamaha wako umetufanya kuwa uhuru. Leo hatudaiwi tena. Wachawi waliokuwa wakitufuatilia, waganga waliokuwa wakitufuatilia, ajali zilizokuwa zikitufuatilia zimepigwa kwa jina la Yesu, zimepigwa kwa mamlaka jina la Yesu. Yesu, tumekudharau, samehe, tusamehe Yesu, samehe Roho Mtakatifu, samehe mwana wa Mungu, samehe. Litutoa kwenye nchi ya ukame, hatukuwa na chakula, hatukuwa na mavazi, hatukuwa na chochote, hatukuwa na lolote. Tulikuwa tunalala kwenye majumba ya ajabu, tulikuwa tunalala majalalani, tulikuwa tunalala kwenye miti, lakini uwepo wako ni wa ajabu, lakini nguvu zako ni za ajabu. Kweli wewe Yesu ni mwenye rehema, kweli wewe Yesu ni mwenye huruma. Tusamehe, tusamehe Bwana, samehe mwamba wa wokovu, saidie, saidie Yesu. Yeshuruni amenenepa amekuacha wewe. Yeshuruni amenenepa akakudharau wewe. Yeshuruni akajiona yeye ni wa thamani, akaona kuliko kukutolea sadaka wewe, akaenda kutoa sadaka kwa mapepo. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 10, halafu unauruka mstari wa 11, unakuja unasoma mstari wa 15 mpaka 18. Bwana Yesu tusaidie, Mungu wa mbinguni tusaidie. Leo na sisi tumekuwa kama Yeshuruni, leo na sisi tumekuwa na viburi kama Yeshuruni. Mungu tutetee, Mungu tupiganie, Mungu tuwezeshe. Tuko mbele zako Baba, tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwezo wako. Tufundishe Bwana njia iliyo sahihi, njia iliyo nyembamba, tuitamani Baba, tuitendee kazi. Oh Yesu, saidie Yesu, saidie mama yangu, baba yangu, mahali ulipo, tuombe, tumuombe Mungu, tumwambie Mungu, tumekukosea wewe Mungu, Baba yetu na Mungu wetu. Tazama tuko mbele zako, tunahitaji uwezo wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji mamlaka yako. Shuka kwa Roho Mtakatifu tusaidie. Yawezekana tumeingiliwa na roho za mapepo, yawezekana tumeingiliwa na roho za mashetani. Baba, piga piga roho za mapepo. Baba, piga piga roho za mashetani, angusha nguvu za giza. Wachawi wapigwe, waganga wapigwe, mashetani yapigwe. Baba, tunalikumbuka jina lako lililotutetea kutoa kwenye mji wa Misri, uliokuwa umejawa na magonjwa, uliokuwa umejawa na tabu. Lakini leo Bwana Yesu tunashuka mbele zako, tunanyenyekea mbele zako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Shuka Yesu mponyaji, shuka Yesu mponyaji, shuka na uwezo wako, shuka na nguvu zako, tuma malaika zako, jeshi la malaika limtangulie mama huyu, limtangulie baba huyu, limtangulie kijana huyu. Wewe ni mwamba, wewe ni mwamba, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni Bwana wa Majeshi, Mungu usiyeshindwa, yakishindikana kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Bwana mfalme wa amani, shuka na uwezo wako, haribu haribu kila roho zote za mapepo. Baba, tunakataa kila vifungo vyote katika ulimwengu wa roho na achilia moto. Yawezekana tumefungwa fahamu Bwana, tumefungwa na shetani, ndiyo maana tunakuchukia wewe uliyotutoa kwenye nchi ya ukame, nchi inayotisha, nchi iliyojawa shida. Bwana tusamehe, ninaangusha ngome zote, wapigwe wachawi, wapigwe waganga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia moto sasa, na achilia moto sasa, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukazame kwa mama huyu, ukazame kwa baba huyu, moto ulao kwa jina la Yesu. Mapepo yapigwe, mapepo yapigwe, wachawi wapigwe, waganga wapigwe, washirikina wapigwe, waliotufunga ufahamu, waliofunga maisha yetu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Wapigwe upofu, wapigwe radi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao. Tunakataa roho za utumwa, tunakataa roho za utumwa, tunakataa kubaki Misri, tunakataa kuwa watumwa wa Farao, tunaangusha ngome zote, tunakataa roho za miungu, tunakataa kutoa sadaka kwa mapepo, tunakataa kwa jina la Yesu. Kataa mamangu, kataa babangu, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, roho ya hasira, roho ya umaskini, roho ya kukataliwa, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ewe Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, ni wewe Mungu uliye mtakatifu, ni wewe Mungu usiyeshindwa. Yakishindikana kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Mfalme wa amani, shuka na uwezo wako. Mfalme wa amani, shuka ukaponye ndoa ya mama huyu, ndoa ya baba huyu. Unastahili sifa na utukufu, unastahili kuheshimiwa. Sante Mungu wa Isaka, sante Mungu wa Yakobo, sante Mungu wa Ibrahimu. Uwezo wako na nguvu ni za ajabu, tukufu wako ni wa ajabu. Sante Roho wa Mungu, sante Mfalme wa amani. Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni mwamba. Asante Bwana, tumeyasikia yaliyo makuu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Tusamehe Bwana, tumekuasi sana, tumekukataa, tumetenda dhambi, tunanyenyekea mbele zako. Tusaidie, tusaidie mwamba ulio imara. Sisi ni watoto wako Bwana, tumelisikia neno lako, limegusa mioyo zetu. Baba, mahali ulikotutoa ni mbali, tukitafakari ni mbali, tulikuwa tuyajui maisha, tulikuwa sio wafanya biashara. Leo watoto wako ni wafanya biashara, wameona kutoa kwako sadaka, wameona kufai, bora watoe kwa mapepo. Bwana wasamehe, samehe taifa lako, samehe watoto wako. Sante Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Basi mama yangu, baba yangu, mahali ulipo, basi ninakuomba ushare ujumbe huu, share kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bonyeza kabisa hapo hiyo alama nyekundu, halafu endelea kushare, sambaza ujumbe kote kote, YouTube wapi, sambaza ujumbe huu ukazagae kila mahali. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni wakati huu ambao tunafanya kazi ya Mungu. Tusipoifanya kazi ya Mungu hatutafika popote. Kwa hiyo mpendwa wangu, nakusina kukuomba kabisa, mahali ulipo, fanya kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.